Okay, mambo vipi? Tunaendelea tena na somo letu la lyrist, Kiswahili lyrist, lyrics, lyrist, Kiingereza lyrist. Anafanyaje shughuli zake, anasaidia nini jamii kwenye habari ya kuandika hadithi kwa njia ya mziki, anatungaje hadithi kwa njia ya mziki. So, nadhani wiki iliyopita na wiki ya nyuma nilivyoanza introduction tumeshaelewana kuhusu habari ya kuandikiana muziki. Tumeanza na muziki katika utalii, sasa hivi leo tuna discuss muziki katika biashara. Vyote utakavyovifanya kwenye uandishi wa mziki, uandishi wa hadithi ya mziki, hakikisha huo wimbo ni emotional, ni impact kwa jamii, ni ina strong melody, mdundo, na inaongelea, inatoa hadithi ambayo ni ya kimziki zaidi. So hadithi ya kuongea, so hadithi ya kusimulia, so hadithi ya kusoma, ni hadithi ya kimziki. Effective lyrical storytelling. Hii ndio base yetu kwa wale ambao wanataka kufanya mziki. Hii ndio base yetu kwa habari ya kutengeneza mziki. Yaani hii ndio foundation, huu ndio msingi. Kwa yeyote anataka kuwa mwanamuziki, anataka kuandikiwa mziki, lazima apite hapa. Ukianza shule lazima uanze daycare. Daycare utaanza baby class. Baby class ni wale ambao hawajui kushika penseli, hawajui kuandika, kwa kuna namna wanafundishwa. Kwa hiyo kwenye mziki sisi tuko kwenye baby class, sawa eh? Tutapanda mpaka middle, mpaka top class, pre primary, and then tutaanza la kwanza mpaka utamaliza la saba, utaenda sekondari, utakuwa umefuzu. Kwa hiyo ambao wako sekondari labda ni kina, I don't know. Wale ambao wako chuo ni kina Kenny Rogers, kina Quincy Jones, kina Madonna, wamesoma mpaka na PhD ya muziki. Sisi tunaelewana. Waliokuwa sekondari kina Sia, kina Adele, kina Beyonce, si kina nani, kina Jay-Z, wale obvious ni university, huwezi kucompare. Wale wameanza zamani. Ni kama huku kwetu Dar es Salaam walioanza muziki zamani zamani zamani. Au bendi ya kina Twanga Pepeta, si kina nani, wale wameanza zamani jamani, huwezi kucompare. Akina Bi Kidude wameanza zamani. Umeona eh? Wale ni wako juu kabisa. Kwa wewe chipukizi unayeanza, wewe ni kwa kweli wewe ni nasari bado, uko nasari huko. Kwa hiyo tulia ufundishwe. Ukisha hivyo, ukishapikwa utafika tu, hamna haraka. Imradi ututolee kazi nzuri. So leo tunaenda kwenye lyrist ya kwenye biashara. Biashara kuna mambo mengi. Kuna mtu anafanya biashara ya upishi, chakula, kuna mtu anafanya biashara ya mpira, kuna mtu anafanya biashara ya fashion, kuna mtu anafanya biashara chakula na vinywaji, ni chakula. Sawa eh? Kuna mtu anafanya biashara ya hotel. Sawa. Kwa hiyo nitadiscuss hizi maeneo matano tu ya uandishi wa muziki katika biashara. Biashara ya kwanza tutakayoanza nayo ni biashara ya hotel. Ya pili ni fashion. Ya tatu ni biashara hizi za business hizi za wanaita nini? Snitches get stitches. Hii ya kutoa habari kwa serikali, kutoa habari kwa jamii, hizi biashara za illegal hizi zinavyofanyika, kwa mtu anataka kutoa habari kwa njia ya muziki. Sawa eh? Au biashara yako tu mwenyewe umeifanya vizuri, biashara ya diamonds, biashara unauza diamonds, unauza elimu, unauza nini. Sasa jinsi ya kuandika miziki ya kwenye biashara hizo. Na ya nne ni biashara ya chakula. Chakula, unataka kuimbia chakula. Ziko nyingi nyingi, Marekani wamefanya sana, Uingereza wamefanya sana. Mimi nitatoa mifano tu. Na ya mwisho ni biashara ya mpira. Mpira ni biashara na inaandikiwa mziki. Kwa hiyo usituletee mauzauza, kaa chini ujifunze. Leo sitakuwa na mambo mengi, leo ni kazini kwa sababu nimeshatengeneza foundation huku nyuma, nimeshaelewa. Kwa hiyo napita tu sasa hivi. Okay, biashara ya hoteli. Kuna miziki mingi sana ambayo imeongelea kuhusu biashara ya hoteli. Imetengeneza hadithi ya mziki kwa biashara ya hotel. Sisi tunaelewana? Ehe, kwa mfano Pitbull, mwanamuziki Pitbull ameimba wimbo Hotel Room. Tan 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 tan. Nimeweka link kwenye description yangu, nimeattach link ya biashara hoteli, link ya biashara ya fashion, link ya biashara, link ya biashara ya mpira, link ya biashara ya chakula. Kwa hiyo naomba tuende faster kwa sababu watu wanasema navuta sana ijapokuwa nina content. Okay, mfano mwingine wa biashara ya hoteli, R. Kelly ambaye saizi yupo jela. Mungu amhurumie, Mungu amrehemu. Aliimbaga mwimbo wake unaitwa Girl You Wanna Come to My Hotel. Nadhani alikuwa featured. Huu wimbo ni wa Cassidy. Linki iko kwenye description. Girl you wanna come to my hotel, maybe I can give. Watu wanachanganya muziki kama ni muziki wa mapenzi. Huu ni muziki wa hoteli.
Fungukeni, fungueni macho. Sio kila kitu ni mapenzi. Huyu R. Kelly ndo maana alishinda hata awards. Kwa sababu ana move, yani albamu yake ina move kwenye hotel, kwenye biashara, sijui kwenye utalii, kwenye mapenzi, yani ana move kote. Sasa kwa nini usishinde? Lazima utashinda Oscar, lazima utashinda awards. Mwingine ambaye ameimba mwimbo wa hotel, lyrics katika hotel ni Missy Elliott. Oh, la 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 la. I don't want a minute man. Ooh, da la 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 la. I don't want a minute man. Pick me up, show me what you got, 'cause I don't want no one minute man. Pick me up, show me what you got, 'cause I don't want no. Ni Whitney Houston na ndugu zake Kerry sijui na nani yule Faith Evans. Heartbreak Hotel, this is the heartbreak. Ule sio mziki wa mapenzi, ule ni asilimia kubwa hotel. All I really wanted was some of your time. Instead you told me lies that someone else was on your mind. What you do to me, what you do it. Ule ni mziki wa hotel, lakini anaeleza story yake jinsi alivyokuwa heartbroken kwenye hoteli. Number 2, fashion. Fashion, kuna miziki mingi wameimba, mnawajua. Hapa ninapita tu kwa sababu mshaelewa somo, si tunaenda tu. Ehe, Madonna. Madonna aliimbaga mwimbo wa fashion, ndio maana nasema Madonna ni university, tena master PhD. Kuna mwimbo aliimbaga zamani, sijui ulikuwa ushazaliwa, ulikuwa bado, watoto wa 2000, watoto wa 90. Come on, Vogue, let your body move to the music. Hey, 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 come on, Vogue. Hii Vogue, kwanza alisifia kampuni inaitwa ya fashion inaitwa Vogue. Pili, aliintroduce fashion industry kwenye muziki, sisi tunaelewana. Tatu, alielezea fashion kwenye mziki, yani aliintroduce fashion into music, music into fashion. Aya, kwa Kiingereza chepesi, sawa eh? Mwingine ambaye ameintroduce fashion kwenye mziki, historia ya fashion, story, hadithi ya fashion kwenye mziki ni Lizzo. Binti mdogo tu kaja juzi kashawashinda. Inaitwa Good what? As Good as Hell. As Good as Hell. I do my hair done, nails are check. Da la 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 la, da la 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 la. Nails done, check my legs. Tell me how you doing. Feeling good as hell. Upo. Ule ni mziki wa fashion. Ila sasa ndio hivyo mnafikiria kitu ni mapenzi. Mwingine ambaye ameintroduce music kwenye fashion, fashion kwenye music, hadithi ya fashion kwenye mziki ni Bruno Mars, Finesse. Ule mwimbo wa Finesse sio tu wa mapenzi, ni wa fashion. Kwa sababu ndio alitoka kuimba nyimbo za dark zisizokuwa na rangi, akaingia kwenye nyimbo za light zenye marangi. Finesse, Bruno Mars, link nimeweka. Mwingine ameimba ni Versace on the Floor. Amemshirikisha hii Finesse, amemshirikisha anaitwa nani udada huyu? Mkorofi mkorofi. Drop drop on 40 on my wrist. Diamonds on my chain. Aha, Cardi B. Tupo. Mwingine ambaye ameintroduce fashion kwenye mziki, mziki kwenye fashion ni Beyonce. You wrap it flawless, dun, dun, flawless, my diamonds, flawless, my rock, flawless, my nut. I woke up like this. I woke up like this with flawless. I feel so good tonight. Hadem, hadem, hadem. Ukipendeza unajisikiaje? Ndivyo alivyoelezea Beyonce. Nimependeza, nimevaa diamonds, nimevaa hiki, ninavyojisikia. Ndo ameweka kwenye mziki, akaimba, akashinda. Upo. Wa mwisho na mdiscussing wa Ulaya ambaye ameimba fashion music kwenye fashion, fashion kwenye music ni Janet Jackson. Janet Jackson alipotea, alivyokuja kuibuka akatuibukia na mwimbo wa I made for now, not tomorrow, made for now, look around. Yule ameintroduce fashion ya Kiafrika kwa sababu aliolewa na Afrika Mwarabu. Fashion ya Kiafrika Kwenye mziki. Kwa sababu sasa kama mnalala Afrika afanye nini? Lazima mama watu waimbe. Wewe hujawahi kutuintroduce kanga yako ukaingiza kwenye mziki, kwenye studio ukaimba. Vazi la taifa, mnatafuta vazi la taifa, andikeni na mziki wa vazi la taifa basi. So mnatoa macho tu mapenzi mapenzi, hiyo vipi? Mbona wenzenu wanashinda? Akiimba tu anashinda, kuna shida gani? Kaa chini mtulie, mwangalie kuna shida sehemu gani. Sasa hivi tunaongelea vazi la taifa, andikeni mziki ya vazi la taifa. Mzungu, Muhindi, Mwarabu, sio nani, mwekundu akiingia airport anakaribishwa na vazi la taifa, wimbo wa vazi la taifa upo. Kwenye ndege tunaweka wimbo wa vazi la taifa ya Tanzania upo. Alafu pia inasikitisha sana ukienda kwenye mabutiki wanampiga Beyonce anaimba Flawless na kati hakuna vazi la taifa kwenye duka lako, hakuna. Impeni basi. Mwanamuziki ambaye Tanzania ameimba fashion ni Jux, inaitwa Fashion Killer. Mimi sijui kuimba kwa sababu ndio hivyo tena. Number 3, naomba niende kwenye mpira maana huku ndo kuzuri, ambao wameintroduce hadithi ya mziki kwenye mpira wako wengi. Tunaanza K'naan, waving flag. Waving flag si unaimbaje Mungu wangu? Nimeweka description chini wa siku nyingi mpaka akachukuliwa na Coca-Cola akawa na introduce nyimbo yake Coca-Cola akamnunua. Unaona sasa hizi kazi ukifanya kazi vizuri hata makampuni yanakuja kukununua, unaenda kuweka mizigo yako kule na unalipwa. Sio kulipwa tu na jamii, unaweza kulipwa na makampuni, unaweza kulipwa na dunia, unaweza kupewa awards na dunia. Okay, mwimbo mwingine wa mpira ni Waka Waka Shakira. Shakira kila waka waka tangina kila tantalanta. It's time for Africa. Mpira huo. Mwingine ni Ricky Martin, The Cup of Life. Here we go, ale ale ale, go go go, ale ale ale. Jamani, si anaimba? Si historia yake? Ehe, nenda kwenye YouTube, nimeweka link chini, kaangalia lyrics inasema nini kuhusu mpira, mziki katika mpira. Sasa hebu tuambie, Simba na Yanga wanashine, hakuna mziki. Hivi kuna mziki gani wa Yanga? Wa maana. Kienda Yanga pale Kariakoo, tukifungua tu mlango tunaenda kununua t-shirt, mziki wako unapigwa wa Yanga au wa Simba. Jamani, amkeni basi, eh? Miziki itakiwa hiyo mingi, jaza album hata 3. Yaani usiwape nafasi wa Marekani waishie huko huko mpakani. Yaani nikisema Tanzania ni Tanzania tu, kikwetu kwetu tu. Sisi tunaelewana. Nadhani nimeshakufungua macho. Utakuja kwenye darasa nikufundishe jinsi ya kuandika mziki au nikuandikie mziki. Historia ya mziki, sawa eh? Hiyo ni mpira. Nimetoa mifano michache kuhusu mpira lakini iko mingi mingi mingi. Ya nne, chakula. Jamani, vyakula. Unaweza ukaimba mziki wa vyakula hapa mpaka mama ntilie wakawa wanapiga tu mziki wako. Sisi tunaelewana. Sio tu mahoteli, hata kwenye magari nikisikia hamu ya kwenda kula kitu fulani, ngoja niweke mziki wa chakula. Sisi tunaelewana. Ehe, na kuongoza tu mama, unaweza ukapita tu mwenyewe ukaangalia cha kufanya. Mfano wa watu walioimba chakula ni Rihanna, drink to that, I'll drink to that. Vinywaji, unaweza ukaimba kuhusu vinywaji, I'll drink to that, cheers to that. Ameimba, amefaulu. Sijui unaelewa. Lakini albamu yake imesogea, imegusa huku na sasa hiyo album mwanzo mwisho mapenzi. Mapenzi, mapenzi, unachosha. Gusa gusa basi na huku kwenye biashara, gusa gusa na huku kwenye utalii, gusa gusa na huku kwenye chakula, gusa gusa na huku kwenye mapenzi, gusa gusa na huku. Tuonane wiki ijayo. Mwingine aliimba kuhusu chakula, Justin Bieber kawapita. Girl, you got the yummy, yummy, yummy. Ni mapenzi lakini katika chakula. Yaani wewe mwanamke ni mtamu. You got the yummy, yum, yummy, yum. So unatuambia wewe ni mchafu, mchafu unanuka. Kwani kutukana wa mama wa watu? Kwani kutukana wa dada wa watu? Ndio maana hatununui hizo album zako. Unatutukana, unanuka kuanzia juu mpaka chini. Oya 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 Mariam unanuka, nani anataka kununua mwimbo labda kwa mfano? Hakuna. Sasa unaona Justin Bieber kasifia, hata kama ananuka hawezi kusema ananuka, ataenda kumponda kwenye verse ya pili. Kweli una wewe ni yam yam, lakini jirekebishe sehemu fulani. Sasa yeye kuanzia chorus ni unanuka unanuka. You got the yum yum the yum. Hata mimi nikiimba hivyo wenzangu nafurahi. Yum yum. Girl, you got the yummy yum the yummy. Description kuna linki mkasikilize hiyo lyrics. Ya mwisho tunaongelea habari ya biashara. Biashara gani? Sasa hapa zamani zetu sisi tulikuwa tunasemaje?
Kwa sababu Marekani walikuwa wanasema snitches get stitches. Kama unajua kuna sehemu kuna biashara mbovu inafanyika, sijui unanielewa, biashara mbovu tunazijua eh? Madawa ya kulevya, mauaji, sijui, na unamjua muuaji ni fulani. Kule Marekani ukimtaja anakuambia wewe ni snitch. A snitch gets stitches. Ukimtaja anakuja na kumaliza mimi. Unaona, kwa hiyo zamani Marekani hutakiwi kutaja mtu, hutakiwi kutaja jimbo. Unajua sehemu fulani kuna shida. Utaimba lakini hutakiwi kutaja kwamba ni nani au anapatikana sehemu fulani. Wewe unaimba tu, unaimba tu. Lakini sio kwamba walikuwa wanaimba kama wajinga, walikuwa wanaimba kwa sababu walikuwa na sababu. Kwamba ukinitaja mimi nakuja kukumaliza. Sasa nani anataka kuuawa? Hakuna. Hiyo ilikuwa ni Marekani na mpaka leo ni hivyo. Kwa hiyo utakavyoimba wimbo wako yani kwa kumidentify, yani una identify labda tuseme labda okay. Labda tuseme hata mimi mwenyewe naogopa kutaja. Labda tuseme kitongoji kinaitwa Huha. Kitongoji cha Huha kinauzwa madawa ya kulevya. Kitongoji cha Huha kinaweka majambazi. Kitongoji cha Huha kina gamble, kina smuggle drugs. Sasa huwezi moja kwa moja ukaenda kusema Huha, utaimba tu kwamba kuna kitongoji kina smuggle drugs. Uiachie serikali yenyewe ifanye kazi yake, sawa? Lakini utaji mtu, utaji eneo, utaji chochote. Sijui tunaelewana, nadhani tumeelewana. Sasa tunaanza na biashara hizi za kwetu hizi za ambazo haziruhusiwi na serikali eh? Okay. Ambao walifaulu kuimba hizi nyimbo, naomba mkafuatilie kwenye description, msikilize na lyrics mkasome. Walifanya vizuri sana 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 na walipata awards. Number 1, Kenny Rogers. Wazee wenzangu wa zamani, ali-identify magembla, wacheza kamari. Ilikuwa ni too much biashara ya kamari miaka ya zamani huko 80, 80 hiyo 70 80. Akaimba wimbo wake unaitwa Gambler, link iko kwenye description hapo, naomba utaangalia. Akaidentify gambler wanavyofanya kazi, lakini hakutaja mtu wala hakutaja eneo. Sisi tunaelewana. Wa pili ni Michael no, ni Sead, S E A D, Sead. Aliimba Smooth Operator, Smooth Operator. Yaani lile jambazi la kusmuggle biashara za haramu. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo hakumuita Peter, hakumuita John, hakumuita nani. Alisema tu yeye ni smooth operator. Jinsi anavyofanya kazi zake alizielezea kwenye ubeti wa kwanza na wa pili. Lakini alipaza sauti kwa serikali kwamba kuna smooth operation inafanyika sehemu fulani, kwenye hoteli fulani, lakini hajataja jina na inafanyikaje. Sio, unanielewaje? Coast to coast to rent to Kilago Southern well. Yaani wewe anapitisha ma smooth ma biashara yake haramu coast to coast. Yaani sema useme coast ya Tanzania wetu sijui kwenda Kenya au kwenda wapi hivyo. Sisi tunaelewana. Lakini hutaji mtu, hutaji eneo. Haya, sasa unaona watoto wetu wanatufanyia vitu vya ajabu. Haya, kuna mwingine ambaye ameimba mzuri sana. Anaitwa huyu ni wa Nigeria, Flez Finest. Sasa hii ni biashara ya kawaida, alikuwa anaji proud proud. Okay, mwingine ambaye ameimba ni Michael Jackson. You've been hit by, you've been stuck by a smooth criminal. Tiki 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 tin tin, tiki tin tin, tiki tin tin. Ow! Melody is the best. 10 out of 10. 10 out of 10. Kila kitu. But I don't know about the video. Smooth, smooth criminal. Yes, it was nice. Smooth Criminal, it was nice. Very nice. Na akashinda awards. Hajataja mtu, hajataja chochote. You've been hit by, you've been stuck by a smooth criminal. Alikuwa anamweleza rafiki yake anaitwa sijui nani, sijaangalia vizuri, kwamba wewe umepigwa na kitu kizito, yani hii criminal inayoendelea umebambikiziwa. Yes, umebambikiziwa hii criminal. Sasa kana anamwambia, girl are you okay? Girl are you okay? Are you okay? Hivyo. Ngoja nikuelekeze vituko vinavyofanyika sasa hizi ndio utacheka. Haya watoto mkajifunze hiyo. Sasa ni ngumu sana jamani. Kuona mtu anaimba, kuna mwimbo umetoka juzi mpaka naona aibu kusema. Okay, mwimbo mwingine ambaye ni biashara ya haramu then na nafikiri sasa hivi ni biashara ya ukahaba. Zamani zetu ukahaba ilikuwa ni kazi, ukikamatwa unawekwa ndani. Sijui sasa hivi. I'm sorry, I don't know. Kwa sababu ya mitandao sijui hizi nini, sijajua. Itabidi muangalie sheria za nchi. Ila ukahaba na ukahaba ilikuwa ni biashara ya kujificha mno. Sasa jinsi ya kuiimba hii biashara ya ukahaba, kuipazia sauti serikali ijue kwamba sehemu fulani kuna biashara ya ukahaba au unafanyiwa ukahaba na watu matajiri au na watu wa aina gani ya maisha au na watu fulani wa maisha.
Yaani ni tofauti na vituko wanavyotufanyia watoto sasa hivi. Jamani, tunaomba watoto mkasome muziki, mambo hayaendi hivyo. Basi nyinyi imbeni tu, acheni wengine waandikie muziki, wenye walosoma, wenye profession zao. Kuna huu mwimbo unaitwa Private Dancer wa Tina Turner. Ni mwimbo wa zamani zamani na vitu vilikuwa vinafanyika zamani. Huruhusiwi kusema, yaani ukikamatwa kwisha habari yako. I'm your private dancer, I dancing for money, any old music will do. I'm your private dancer, dancer for money. You what you want me to do. I'm your private dancer, dancer for money. Any old music will do. Jamani, mimi sijui kuimba, najaribu. Hiyo ndio biashara ambayo ilikuwa inapazia sauti. Private dancing miaka 70. It's a criminal case. Sijui unanielewa. Na wateja wako walikuwa matajiri, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wanapaza sauti kwa serikali kwamba kuna hii biashara inafanyika. Sasa wewe subutu, hebu jaribu tukuone kama utafikia Tina Turner. Hebu tueleze kwanza. Kimya kimya, lakini unapaza sauti. Sisi tunaelewana. Mwimbo mwingine ambao Tina Turner alifanya vizuri sana mpaka akawa featured Uingereza. Yaani nadhani alipata hela nyingi. Ni mwimbo unaitwa Golden Eye, mpaka akashinda Grammy. Sidhani kama kuna nyimbo Tina Turner ameimba album hajashinda Grammy. Golden Eye, ta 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 ta. Golden Eye. Sasa wewe, huyu mama anasifia ma MI16, mausalama wa taifa wa Uingereza wanavyofanya kazi. Hebu imba wewe tuone, kauja tuje kwa ndani kesho. Hamna vitu unavyoviimba viendi kwa kweli haviruhusiwi. Sasa yeye alivyoiweka, story alivyoiweka, alivyo program, akawa featured kwenye mziki, kwenye movie ya James Bond. Still bado mziki ni story na movie nayo ni story. Sisi tunaelewana? Ehe, alionekana anaweza. Sasa tutolee mziki kwenye movie inatoka inaitwa Golden Eye. Alivyoandika lyrics, alivyoziandika, alivyohusisha watu kuandika huo mziki wa Golden Eye, utapenda my dear, utapenda. 10 out of 10 kuanzia mziki, sijui melody, sijui tone, sijui kila kitu ka mix vizuri, na lyrics is the best, 10 out of 10. Turudi kwetu. Turudi kwetu, sina cha kusema. Naomba msijaribu kuingia kwenye anga za watu. Ehe, kama unataka kusema wasibu, tafuta namna ya kuwasema wasibu. Kama unataka kusema sijui fulani, tafuta namna ya kusema fulani. Acheni profession za watu, ziheshimuni, msianze kuziimbaimba ovyo ovyo. Zina heshima yake. Msianze kusema sema madokta, manesi, wana heshima zao na utafungwa wewe. Tafuta namna ya kuwasema. Ehe. So wewe ndo kila kitu. Sasa ni ngumu sana jamani. Kuona mtu anaimba, kuna wimbo umetoka juzi mpaka naona aibu kusema. Aki, mbona mnapenda kuchokoza watu lakini? Mimi sijafanya, usinikamate. Amefanya sijui Jafari, afande, sijui mkamate. Hey! Yaani mpaka roho ikauma, akasema watoto hawa. Hey! Mambo hayaendi hivyo jamani. Hey! Sasa ukikamatwa utamlaumu nani labda kwa mfano? Haya bwana, huko huko mtajazanya mimi simo ndugu yangu. Imradi siletei mtu chai sina shida. Ila mimi kazi yangu ni kufundisha kukaa kwenye mstari, maadili ya nyimbo. Sio unatuandikia vitu vya ajabu. Ukorofi huo. Haya. Mwingine anataka kusifia biashara ya diamonds. Shine bright like a diamond, Rihanna. Ana promote biashara ya diamonds duniani kote. Nenda kwenye majewelry store, huu wimbo utapigwa. Shine bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky. Watu wanafikiri mapenzi. Mwenzangu ana promote biashara ya diamond kwenye mziki. Kwa kupitia hayo mapenzi unaweza uka flip the scripture. Mwingine ni Beyonce, aliitoa kwenye biashara ya diamond, lakini ilikuwa ni ad. Are the best girls, sijui nini nini hivyo. Lakini very small ad, lakini alilipwa hela nyingi kwa sababu ameshaonekana kwamba anaweza. Hata Rihanna ungemchukua ni sawa, lakini ana mwimbo wake ambao unapigwa kote. I choose to be happy, you and I, you and I, like diamonds in the sky. Mwingine aliimbia kitu ambacho hata wewe unaweza ukaimba, Beyonce 7-Eleven. 7-Eleven, Beyonce ana promote biashara ya 7-Eleven ya Marekani. Yaani ukiingia Marekani, the famous store is 7-Eleven and it's a business. Sasa wewe promote basi hata Mangi hapo. Mangi anauza, Mangi sijui anafanya nini. Mtu yoyote akiingia mtaani anaenda dukani, ataenda duka gani? La Mangi. Imba basi kuhusu Mangi. Beyonce ameimba kuhusu 7-Eleven.
Tuimbie basi Mangi, tuimbie basi supermarket, imbie basi hata Shoppers, imbie basi hata Shoprite. I say. Kwa kweli mziki ni kipaji. Upo. Ehe, mwimbo wa mwisho ambao ni wa mabavu ambao aliimba. Yaani wewe unataka kutuonyesha kwamba wewe ni mtemi, sasa kuna watemi zaidi yako. Si unanielewa? Yaani usijifanye wewe ndio kila kitu. Sisi kuna watemi na tunalinda jamii. Iko mingi sana duniani, ila huu mmoja nimeupenda kwa sababu ni wa siku nyingi. You know I'm bad, I'm bad, you know it, I'm bad. Upo. Kama wewe unajiona kwamba unayaweza, njoo nikuonyeshe. Kuanzia lyrics, maandishi, kuanzia melody, mdundo, kuanzia video, kila kitu 10 out of 10 Michael Jackson. Link nimeweka kwenye description, naomba ukaangalie lyrics ujifunze. Naombeni jamani, hizi lyrics za biashara zina hela. Sio kwamba tu utaimba, utaimba, utaitwa, utalipwa. Yaani unalipwa sehemu nyingi. Unalipwa kwa kuandika mziki mzuri. Unalipa kwa sababu unalipwa, no, unajilipa kwa sababu umetunga mziki mzuri, watu wamependa, wamenunua. Unalipwa kwa kuandika kitu kizuri, labda na mahoteli, labda na mpira, labda na fashion, labda na chakula au na hizi biashara. Sijui unanielewa? Labda serikali itakutunuku kwa ku hivyo, kwa kulipua bomu, sio nasema kulipua bomu, sio hivyo. Na pia unatengeneza honority kwenye nchi yako, unatengeneza honority kwenye nchi za wenzako, wanakuita, wanakupa ma PhD, unaitwa dokta wa mziki. Wewe unajiwazia wewe tu. Haiwezekani. Lazima uanze na wengine na generation. Kwa hiyo sasa wewe utakuwa ukitoka hapo ukienda Marekani, ukitaja tu jina lako, mimi Davido, unapita. Upewe visa uhitaji, free visa unapewa, pa unagongewa stamp. Saizi Trump kazuia, hamna Watanzania kwenda, sio mtaenda wapi? Hakuna visa, hamna kuingia. Sasa ungekuwa umefanya kitu kizuri cha honority, cha mziki, cha kukupa maadili na heshima. Wewe ukifika ubalozi wa Marekani, nani? Naitwa, tuseme labda naitwa labda nani? Okay, labda naitwa, okay, tutumie hawa, naitwa Diamond Platnumz. Oh, Diamond Platnumz, okay. Ameimba wimbo mzuri sana, ndio tunasikiliza huko embassy. Haya, nenda kwa heshima ya honority ya kuitangaza Tanzania, pita baba, nenda, tumekupa visa bure. Si tunaelewana? Sasa kila kitu kwako itakuwa struggle, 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 sababu umegoma kujifunza, umegoma kufundishwa, umegoma kufundishika, unaanza kuchokoza watu na department zao mjini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nashukuru sana kwa viewers 650 ndani ya siku moja. Darasa linaendelea WhatsApp. Karibu sana, namba zangu ndio hizo. Subscribe, wakaribisha wengine wajifunze pamoja. Wiki ijayo tunaendelea na somo letu la lyricist katika mapenzi. Hayo ndio mnayotaka nyinyi sasa. Hamtaki mengine, mtaka mapenzi, mapenzi. Uje nikufundishe jinsi ya kuandika lyrics katika mapenzi, unaangukia wapi? Tukitoka hapo tunaingia adabu na maadili, tunamalizia wanawake, tunafunga kazi na kingine kinachoitwa album, jinsi ya kuandaa album. Subscribe.